By the way, mi nafahamu namna ambavyo harakati za muziki zinavyokuwa.
Naam.
Ni story yako ipi ambayo ya kusisimua ya mpaka ulikufanya uingie kwenye muziki, na pengine kuna tukio kubwa lilitokea wewe ambalo lilikuhusu wewe na watu hawafahamu?
Yani kwanza mimi kitu ambacho kilinifanya niingie kwenye muziki, mimi nilianza tu nikiwa mdogo vile. Lakini kwenye matukio ya kusisimua ambao watu hawayafahamu hata familia yangu ni kama hivyo nilivyotoroka nyumbani kuja Dar es Salaam. Nilipitia maisha magumu sana kwa sababu nilikuwa sina uwezo tena wa kupiga nyumbani hata kutumiwa hela. Si umetoroka unayaweza? Kwa wewe jitegemee. Kwa hiyo nikawa naogopa. Kwa hiyo niliishi maisha magumu. Nilifika studio nikaimba pia nikagundua vocal yangu ni mbaya, sijui kabisa, ninajua tu kutunga. Kwa hiyo ilinibidi nianze kufanya mazoezi. Sasa sina chakula, kwa hiyo nilikuwa nanunua mkate wa 1000. Nakula nakata nusu, nakula kila jioni. Kwa hiyo jioni nakula mkate nusu, nasubiri tena mpaka kesho yake jioni namalizia ile nusu. Alafu muda huo natakiwa nikimbie, nilifikia Kigamboni nakimbia kutoka Tungi mpaka kwenye daraja la Mwalimu Nyerere kule ili kupata pumzi, kupayuka. Si nikienda studio wananisema wenzangu, bwana huyu hatutaki kurekodi naye, hana sauti, labda atuandikie tu.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa inaniumiza sana. Kwa hiyo niliishi maisha magumu sana mpaka baadaye kidogo ambapo nilipata stability kwa hao jamaa.
Oh yeah.
Okay.
Na muda mwingine kutembea umbali mrefu, nilikuwa natakiwa make wale walikuwa Tegeta afu mimi nimefika Kigamboni. Kwa hiyo nilikuwa sometime natembea nataka niende Tegeta kwa mguu. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa na 200 tu ya kuvuka, navuka nikatembea mpaka Makumbusho. Ndo bahati nzuri brother zangu akanitumia 6,000 kwenye simu, nikatoa nikapanda daladala kuja Tegeta. Kwa sababu nikisema nibaki Kigamboni sina chakula. Kule ingawa nikienda nasema, lakini msosi washikaji wanapika wale walikuwa na roho nzuri sana jamaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia wananifundisha fundisha kuimba kwa hivyo.
Yeah. Da.
Okay.